Zangu, kama alivyonitambulisha kiongozi wetu hapa wa sisi ambao tumepangwa rasmi kuchokoza mada, kutokana na ufinyu wa muda hatuwezi kuzungumza yote, ndio maana tunachokoza, alafu kwa sababu hili kongamano tutaendelea na majadiliano wakati baadhi ya viongozi watakapoondoka. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alitujalia sisi sote kufika salama siku ya leo, na kwa namna pekee kabisa nipende kumtambua mgeni wetu rasmi wa kongamano hili la leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4 Kamarade Mizengo Kayanza Peter Pinda. Vile vile nitambue viongozi wa taasisi yetu ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere kwa kuweza kuandaa kongamano zuri katika siku rasmi ya leo. Kama tumsikia Mzee Kimiti anatuambia Mwalimu alizikwa tarehe 23 Oktoba, siku kama ya leo, siku ya Jumapili kama ya leo. Jisikie fahari kuwepo miongoni mwa wale ambao wamehudhuria kongamano la leo. Nipigie makofi ndugu wanakongamano. Ndugu zangu, katika dakika 10 ambazo niko nazo nitazitumia kama ifuatavyo. Nilipopewa taarifa ya kuandaa mada, niliona ni vyema nizungumzie falsafa ya Mwalimu kuhusiana na uongozi na vijana. Tunajua taifa letu la Tanzania ni kati ya mataifa ambayo yanakuwa kwa kasi, lakini yana ongezeko kubwa sana la vijana. Na mada yangu ina kurasa 12, siwezi nikaisoma, ila nawaahidi wanakongamano nitawapatia viongozi wa taasisi ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere waweze kuiweka katika website ya taasisi. Kila mmoja anaweza ka-access kwenda kuisoma kwa kirefu na kuona Comrade Ngubiagai ameongea falsafa ipi kuhusiana na vijana, Mwalimu alitaka nini kwa vijana. Kwa machache nitayosema, lakini mengi katika mada yangu itakuwepo katika website ya taasisi ili kusudi tuweze kufahamu kwa kirefu zaidi. Ndugu rasmi,
It make sense with what I was thinking. It make sense with what I was thinking.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ana mchango mkubwa wa kuelimisha jamii na hasa vijana na vijana umri wa kati. Mada yangu imelenga sehemu ya kwanza kuelezea dhana ya uongozi kwa mapana yake na falsafa ya Mwalimu kuhusu uongozi. Sehemu ya tatu itaongelea dhana ya vijana katika uongozi, na sehemu ya nne ni mambo ambayo Mwalimu Nyerere aliwaacha viongozi vijana ambao sasa tuko leo. Dhana ya uongozi kwa ujumla wake. Uongozi, wanafalsafa mbalimbali, wanazuoni mbalimbali wameelezea maana ya uongozi kwa mapana sana. Lakini kiongozi anatafsiriwa kama ni mtu mwenye busara na mwenye ufahamu, mwenye ushawishi wa kuunganisha watu na kufanya kazi kwa pamoja ili waweze kufikia malengo wanayokusudia. Ndiyo kiongozi. Lazima kiongozi awe ni mtu mwenye busara, mwenye ufahamu, lakini mwenye uwezo wa kushawishi, sio wa kulazimisha. Mwalimu alikuwa halazimishi. Wakati kwa kiongozi, wakati alipostaafu, alikuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi katika mambo ya msingi ambayo naona taifa hili linatakiwa yafanye. Kuna sera mbalimbali za Mwalimu alikuwa anazitoa wakati wake zilikuwa sio sera za kulazimisha, bali za kuwashawishi wananchi, na wananchi walipozikubali wanazitekeleza. Kwa hiyo tufahamu dhana kubwa katika uongozi ni kuweza kuwashawishi unaowaongoza, sio kuwalazimisha unaowaongoza. Nyerere safi. Viongozi wa sasa lazima wajifunze falsafa hii ambayo tunatarajia na wao watakuwa ni wale ambao wanaweza kushawishi, kuunganisha watu waweze kufanya kazi kufikia malengo yao. Kuna maana pana ya uongozi ambayo imetafsiriwa katika maeneo mbalimbali, sio, ila mambo muhimu ya uongozi ni muhimu kufahamu, ili kusudi uwe kiongozi, mambo muhimu ya kuzingatia ni pamoja na uongozi lazima utoke kwenye jamii ya mazingira ambayo upo. Tumezungumzia swala la kushawishi watu, lakini tumezungumzia namna ya kufanya kazi za maendeleo kwa pamoja na kiongozi. Lakini kuna jambo la msingi la maadili. Tumemsikia mgeni rasmi Comrade Pinda akizungumzia suala la maadili, sio kwetu tu kama Watanzania, lakini maadili lazima yaonyeshwe na kiongozi. Lakini kuna dira. Mwalimu alikuwa na mitazamo yake ambayo kama kiongozi alikuwa anasimamia. Kwanza anaiamini, alafu anaifuata. Kiongozi lazima uwe na dira ambayo itawafikisha wale unaongoza katika makubaliano yenu. Falsafa ya Mwalimu Nyerere kuhusu uongozi. Ndugu rasmi, kama ulivyosema kwenye hotuba yako ya ufunguzi, Mwalimu alizungumzia masuala ya haki, usawa, umoja na mshikamano. Mwalimu alizingatia miiko ya uongozi, maadili na utawala bora. Umesema mengi kuhusiana na ubaguzi, ukabila na udini ambayo Mwalimu alikuwa anapambana nayo sana. Hivyo basi, kama vijana tunapaswa kujifunza hii falsafa ya Mwalimu katika masuala hayo ya msingi kabisa, namna kukataa kupambana na ukabila, namna kukemea swala la udini, namna kupambana na ujinga, maradhi na umaskini, lakini uongozi na maadili. Hayo ndio alifanya Mwalimu mpaka leo. Kila mmoja akisikia swala la Mwalimu anashawishika kumsikia, kumsoma na kumfuata. Lakini vile vile Mwalimu alikuwa anazungumzia swala la utaifa. Naomba hapa nitoe mfano muhimu, na hapa kwa sababu kuna vijana wadogo ambao mgeni rasmi akasema ni wakati wao kujifunza swala la utaifa. Kuna mfano mdogo ambao nimeona niuweke leo, muone tofauti ya swala la utaifa, tofauti ya swala la vyama na itikadi zetu. Nchi ya Marekani ilitawaliwa na chama cha Republican kupitia rais wao wakati ule Donald Trump. Baada ya uchaguzi kuisha, Rais Trump alitoa urais, alitaka kwanza kutekeleza yale aliyoahidi kwenye kampeni zake. Trump alitaka kujitoa kwenye kivuli cha mtangulizi wake ambaye alikuwa anaitwa ndugu Obama, Barack Obama. Hivyo alikuja mikakati kadhaa ya kujaribu kuliweka jina lake sawa katika ikulu ya Marekani. Vyama vikubwa wa Marekani, Republican na Democratic. Trump ameshinda Republican, anataka kuondoa mambo mazuri yaliyofanywa na Democratic kwa Rais Obama aliyepita. Jambo moja kubwa alilotaka kulifanya Trump ni kutaka kubadili mfumo wa bima ya afya uliowekwa na Obama, maarufu kama Obamacare. Lakini kosa kubwa alilofanya na Trump ni kutojua kwamba mfumo bora zaidi ya ule wa mtangulizi wake, hakujua mfumo ule ulivyo. Hivyo suala lake bwana Trump La Senate ya nchi hiyo. Ndugu wana mdahalo, sikilizeni kwa makini hapo suala la utaifa ambalo Mwalimu alikuwa analizungumzia. Rais Trump kapeleka mswada kwenye Senate ambayo Republican wana wabunge wengi, ulikataliwa. Cha ajabu kwetu sisi kama Watanzania na kawaida kwao, jambo hilo lilipofika kwenye baraza la Senate la nchi hiyo, maseneta kutoka chama chake Republican ambao ndio wengi bunge hilo walikataa kupitisha mswada huu, sababu haukuwa bora kama ule wa Obamacare. Maseneta wale hawakujali rais wao ni wa chama chao. Hapo waliangalia maslahi ya Marekani na Marekani kwanza. Tanzania hoye!
Oye.
Nyerere hoye!
Oye.
Wabunge wanamkatalia rais wao kwa sababu ya mswada wake sio bora kuliko wa ule ambao ulikuwa umekuwa introduced kwenye bunge lililopita. Moyo wa utaifa kwanza. Tufundishwe na tuwafundishe vijana wetu utaifa kwanza, mengine utaifa kwanza, mengine baadaye.
Baadaye.
Vijana semeni, utaifa kwanza, mengine
Baadaye.
tuweke utaifa kama Mwalimu alivyoweka utaifa. Mmemsikia mgeni rasmi Comrade Kambarage Mzee Pinda, mambo aliyofanya Mwalimu. Lazima uwe na moyo wa kujitoa kwa taifa lako, lazima uachane na ubinafsi, lazima uachane na familia na matumbo ya nafsi zako. Ndio mambo ya Mwalimu. Mwalimu alizungumzia masuala ya muungano, umoja na mshikamano. Mzee Pinda amesema mgeni wetu rasmi alikwenda China na Korea. Naomba niwape mfano Tanzania wenzangu, umoja na mshikamano wa kitaifa ambao muda huu anyway, natoa mfano wa mwisho, mengine nitasoma. Vijana oye!
Oye.
Viva vijana, viva!
Viva.
Viva vijana, viva!
Viva.
Natoa mfano wa mwisho, mengine tutaangalia kwenye mtandao. Mwalimu Mzee Pinda alizungumzia kuhusu umoja na mshikamano Tanganyika na Zanzibar. Mfano wangu, Korea Kaskazini, Mzee Pinda alikwenda na sijajua kama alikwenda, lakini kwa nishaandika humu kutoa mfano. Imewekewa kila aina ya vikwazo kuliko nchi nyingine yoyote duniani, lakini raia wa nchi ya Korea Kaskazini kwa kuipenda nchi yao na mshikamano wao kupitia ajenda ya makubaliano ya kitaifa na kizalendo, wanafanya kila aina na juhudi kuhakikisha nchi yao haiumbishwi na vikwazo. Wao kila siku wanabuni vifaa na teknolojia inawafanya kujitegemea bila msaada wa nchi nyingine yoyote. Mwalimu alizungumzia siasa ya ujamaa na kujitegemea. Kujitegemea hoye!
Oye.
Ndugu zangu, hatuwezi kupambana na adui wa nje kama hatuwezi kujitegemea. Unajitegemea kifikra, kiuchumi, kisiasa na kitamaduni. Tuangalie wa Korea. Nchi ya Korea Kaskazini, bila raia wao kuwa na makubaliano ya kitaifa na uzalendo wa hali ya juu, ingesambaratishwa siku nyingi kama nchi zingine. Tumeona Syria, tumeona Libya, tumeona Iraki na maeneo mengine moshi unavufuka. Sisi kwa Tanzania tukiendelea kukosa msimamo na makubaliano ya kitaifa, ipo siku yatatukuta hayo ya wenzetu, kisha watatoka watu miongoni mwetu ambao ni wasaliti wa nchi yetu, wakapongezwa na wale, na sisi tutaona watu ni mashujaa. Tunavyoshuhudia huko kwingineko. Nia yangu wa Tanzania ni kusema vijana wa Tanzania lazima tuwe na uzalendo na moyo wa taifa letu. Tusipoweza kujitegemea, Tusipoweza kuwa na ajenda ya makubaliano ya kitaifa, jambo hili ni la kitaifa, halina chama, halina itikadi, halina dini. Amesema Comrade Pinda hapa, lazima tuwe na makubaliano ya kitaifa. Kama suala la elimu, tunafanyaje kwenye elimu? Makubaliano ya kitaifa. Kama suala ni la uzalishaji mali, tunazalisha mali vipi? Mwalimu alizungumzia ujamali vijijini. Leo vijana wengi wanatoka vijijini na kuja mijini, hawana ajira. Vijana wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi, watoto wako majumbani. Hakuna jambo kubwa na jema kama ajenda ya kitaifa. Tusigawanyike au tusigawanywe na masuala madogo ya kiitikadi. Mwisho kabisa, hiyo pepa yangu ilizungumzia mambo mengi. Swala la elimu mwalimu alizungumzia, siasa ni kilimo, lakini mwisho kuna hitimisho ambayo mwalimu aliwaambia vijana. Nakala hii ningeomba sana Comrade Mzee Kimiti, ikiwezekana kunitendea haki mimi Ngubiagali, ipigwe fotokopi, baadhi ya watu wapigwe. Muhimu sana na inaweza kuwasaidia vijana wa sasa na wa baadaye.